Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikupe mwongozo kama wewe ndo umeokoka au hujazoea kuomba. Watu wengi tunapokuwa ndo tumeanza kuomba au tunataka kuanza maisha ya maombi, huwa inakuwa ngumu sana, hususan kwa sababu tunakuwa hatujawa active kwenye roho. Kwa hiyo adui anakuwa ni rahisi sana kutushambulia, ni rahisi sana kuchoka, ni rahisi sana kuhisi usingizi, ni rahisi sana kukata tamaa, ni rahisi sana kutosonga mbele, kwa sababu unakuta mazingira unayoyapitia au kitu unachokifanya unakuta hauna ile nguvu ya kuendelea kuomba. Sasa maombi yanaweza kuwa ni changamoto na ya kukatisha tamaa, hususan ukiwa unaanza, kwa sababu hujayapa kipaumbele. Lakini jambo jema ni kwamba unapoyapa kipaumbele kulingana na maandiko, unapata ile nguvu ya kuweza kuanza kuomba. Lakini pia kulingana na maandiko, ni bora kufanya jambo la kwanza kabisa asubuhi kuwa ni maombi. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia hili linaonekana katika Biblia ambapo tunaona makuhani wakishauriana katika jambo la kwanza la madhabahu yalikuwa ni maombi. Kusoma kitabu cha Kutoka 27:21. Sasa hapa kuna vidokezo vichache nataka nikuelekeze. Vitumie rafiki yangu uliyeanzisha maisha ya maombi au unataka kuanzisha maisha ya maombi na unataka utembea katika neema ya Mungu ili uweze kubadilisha hatima kubwa ya maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa kabla ya kuomba, kama wewe ni mwombaji ndo unaanza maisha ya maombi, cha kwanza, funga mlango wa ukengeushwaji. Funga milango yote. Close all doors of distraction. Wewe nikwambie kitu kimoja. Sisi binadamu, vizuizi, vikwazo, distractors sana sana ni mawazo yetu, fikra zetu. Kwa hiyo unapokuja kwenye maombi, ondoa vizuizi vyote. Kulingana na Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 4, anakwambia Elisha anamwambia mwanamke aingie ndani ya nyumba yake, afunge mlango na kuanza kumimina mafuta. Wewe nikwambie kitu kimoja. Ili Roho Mtakatifu aweze kutiririka kwenye maisha yako, anahitaji uwe umejifungia. Kujifungia sio tu mpaka kwamba nijifungie chumbani, ila moyo wako, hakikisha akili yako isiruhusu chochote kuingia ndani ya moyo wako. Kwa sababu akili tunapowaza, tunafungulia milango mingi, tunaruhusu zile mambo tunazoziona ziingie ndani ya moyo. Unachohitaji unapokuja kuomba, funga kila antena, funga kila kipitishio cha wazo lolote lisilo la kimungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tukiweza kuziteka fikra zote zikamtii Kristo, hapo ndipo tutakapookoka. Lakini kitu cha pili cha kufanya, jua kwamba Mungu anapenda uwepo wako. Watu wengi hatuna ujasiri mbele ya Mungu, tunahisi Mungu hatupendi kwa sababu tulikuwa wenye dhambi, kwa sababu tumeasi sana, kwa sababu tumetenda mabaya sana, tunahisi Mungu hatupendi. Hapana, Mungu anakupenda, ila anachochukia ni dhambi. Kwa hiyo unapoanza kuonesha uhitaji wa kuomba mbele yake, Mungu anaanza kufurahi. Mungu anaanza kufurahia ule uwepo wako na kuhitaji pia uendelea kuwa kwenye maisha yake. Sasa ukisoma kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 4, hapa inakueleza wazi wazi kwamba inakufunua kwamba Bwana hufurahia watu wake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Sefania 3:17 pia inaeleza kwamba Bwana anafurahia juu yako kwa kuimba. Lakini pia ukisoma Yohana 3:16 bado inaonyesha upendo wa Mungu kwetu ni mkubwa, na Mungu anafurahi na anakuwa na shauku kubwa pale tunapoanza kumuomba. Kwa hiyo kumbe Mungu anafurahia uwepo wake, uwepo wetu. Kwa sababu gani? Asingekuwa anafurahia uwepo wetu, ina maana asingetuumba. Ndio maana alikuwa anafurahi sana uwepo wa Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden. Ndio maana alikuwa akiwatembelea mara kwa mara, akiwaita, akizungumza nao. Lakini pia ukifuatilia vizuri Mungu mwenyewe alikuwa anafurahia uwepo wa Musa, anamuita kwenye mlima Sinai, anamwambia njoo utaniona wewe, wengine wataniona kupitia maono, ndoto, lakini wewe utaniona wazi wazi. Hiyo yote inatuonesha kwamba Mungu anafurahia uwepo wetu kwenye maisha yake, hususan tukiwa tunatenda mema au tumeamua kubadilika na kuziacha njia zisizofaa. Hata kama tunapitia zile njia, tunapobadilika tukaanza kumwamini na kufuata njia yake, Mungu anafurahia uwepo wetu. Lakini kitu cha tatu, uwe na Mungu tu. Uwe na Mungu tu. Hiyo ni njia ya tatu. Ukiwa na Mungu tu, ina maana unaepuka miungu mingine. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 24:12, lazima tujifunze Mungu sio tu kitu, bali ni mtu ambaye anahitaji tuwe na yeye tu. Kuwa na Mungu tu ni kuwa tayari kutoa maisha yako kumwamini Mungu mmoja. Watu wanaoenda kwa waganga, ina maana wana miungu wengi. Watu wanaofanya ushirikina, watu tunaojikuta tunatenda dhambi, tunakuwa tunaanza kuabudu miungu wengine. Pesa inaweza iwe ni Mungu, ndama inaweza iwe Mungu, dhahabu. Ndio maana ukifuatilia Yesu pale Musa alipokuwa amepanda kwenye mlima Sinai akiwa amebaki Haruni, wakamshawishi hadi akatengeneza ndama wa shaba, ndama wa dhahabu. Sasa hichi kinakupa picha gani? Kwamba Mungu hafurahishwi na hicho kitu. Ndio maana alipokuja aliamuru Musa, Musa mwenyewe akaenda akawachinjilia mbali watu zaidi ya 3,000. Lakini pia ukisoma Isaya 30:15 inatuonesha kwamba Mungu anahitaji yeye ndo aonekane tu, kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu na hakuna wa kulinganishwa naye. Lakini kitu cha nne, usishindwe na hatia unapolegea. Usishindwe na hatia. Watu wengi huwa tunajiona hatia, Tunaona kama hatuwezi, hatufai, mbele ya Mungu ni wenye dhambi. Sasa hayo yote huwa yanatunyima nguvu ya kuendelea kuomba. Huwa yanatufanya tukate tamaa kabisa, huwa yanatufanya tuchoke. Hicho ni kitu ambacho kihalisia kinaweza kikuathiri, kwa sababu unajiona kama mambo hayafai. Ulikuwa labda una hasira, ulikuwa hauko kwenye mood, ulikuwa ni mtu ambaye umetenda dhambi. Kwa hiyo kule kujihukumu kunaweza kukunyima ile nguvu ya kuomba, kwa sababu unahisi Mungu hatakusikia. Hapana, Mungu atafurahia na atakusaidia. Lakini cha tano, lazima ujue Mungu anakupenda licha ya dhambi zako. Mungu anakupenda licha ya dhambi zako. Kumbuka Adam. Chukulia mfano tu Adam. Adam ametenda dhambi, Adam amefukuzwa kwenye bustani ya Eden, lakini Mungu hakuacha kumpa nguo. Lakini si hilo tu, Mungu hakuacha pia kumpa ardhi akarime. Mungu hakuacha tu baadaye kumbariki, uzao wake kubariki baadhi, kwa mfano kama Habil. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anahitaji tumrudi. Ndio maana Daudi alipokuwa anakosea, anaenda mbele za Mungu, anamlilia. Lakini tu si tu Daudi, watu wengi ambao walikuwa wanatenda dhambi, wanamrejelea, wanamlilia, alikuwa anawasamehe. Na wewe leo ukitenda dhambi ukamrejelea, atakusamehe. Chukulia mfano tu Petro. Petro ameasi, amemkana Yesu mara tatu, lakini hakukubali kujihukumu kama alivyofanya nani? Kama alivyofanya Yuda. Yuda alihisi baada ya kutenda kosa majibu ni kujiua. Hapana, unapotenda dhambi majawabu ni kama Petro, unamrudia Yesu, unamwomba msamaha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo Mungu anahitaji moyo wa kutubu, wa kutubu, wa kutubu. Kusoma kitabu cha Mwanzo 3:9, Adam alipofanya dhambi, Mungu hakugairi miadi yake pamoja naye. Badala yake alimtafuta Adam akimuuliza kwa nini hakufika. Unaona? Kwa hiyo kumbe sio kusema Mungu alikuwa hajui kama Adam amefanya dhambi, lakini bado Mungu alikuja akaanza kumuita Adam, Adam. Sio kusema Mungu alikuwa hajui. Mungu alikuwa ameshajua, lakini ahadi yake huwa ni kweli. Anachokuwa ameshapanga Mungu lazima akitimize bila kujali ni nini. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kutengeneza maisha yetu, tusiruhusu dhambi, tusiruhusu hofu, tusiruhusu kujihukumu, tusihukumu kujilaumu, tusiruhusu kufanya vitu visivyofaa kuanza kuteka maisha yetu na kutuumiza. Leo amini kwamba Unaweza kuwa chochote na kufanikiwa kupitia maisha ya maombi na hakuna kitakachoshindikana. Naitwa Apostle. I love you so much. We love you so much. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.